Mukangai, Mark Harrison amekuwa hapa Afrika kwa muda mrefu, amekuwa Zimbabwe ambapo ameikuza timu kama vile Highlands FC, vile vile amekuwa Afrika Kusini, ana uzoefu. Anapoingia Gor Mahia atabadilisha nini katika timu hii ambayo tayari ishaanza kupigwa na shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF ikisema kwamba viongozi wao ni watundu, wanakiuka?
Watukutu wanapigwa marufuku, na nafikiri kwamba amekuja Gor Mahia wakati mgumu sana. Amekuja wakati Gor Mahia wanapitia kipindi kigumu sana kwa ukosefu wa pesa. Timu nakuta kwamba wachezaji wanakwenda zaidi ya miezi mitatu bila malipo, miezi minne hawajalipwa. Amepata timu ambayo wachezaji kila mmoja anataka kuondoka, karibu wachezaji 10 wanataka kuondoka kuihama timu kutokana na hali ngumu, madeni wanadaiwa na faini wamepigwa juzi. Na ile Gor Mahia ambayo imekuwepo miaka kadhaa iliyopita, miaka mitatu minne ama misimu miwili iliyopita, ilikuwa Gor Mahia tofauti sana. Ilikuwa na wachezaji wenye uzoefu wakina Jacques Tuyisenge walikuwepo, tuliwaona wakicheza mpira katika ligi ya Kenya, walijituma hata hivi punde kutoka ni Muguna. Na kikosi cha Gor Mahia nafikiri kwamba ile Gor Mahia ambayo imekuwa misimu kadhaa iliyopita angehitaji hata kocha kuleta kocha mzungu. Pamzo angeendelea kazi na hiyo kikosi. Kwa hiyo nafikiri kwamba Gor Mahia kazi atakuwa nayo kocha ni kwanza upya, kukisuka upya kikosi. Najua kwamba maslahi ya wachezaji yanaangaliwa, ndio na uzoefu, lakini uzoefu ukipata mchezaji ambaye ana njaa, tumbo halina chochote, mchezaji ambaye yuko uwanjani lakini akili nyumbani zinamwona caretaker, zinamwona landlord, nafikiri kwamba ni vigumu sana kuweza kumuongoza. Kwa hivyo ni kocha mzuri, ana uzoefu, ameongoza timu ya taifa, timu za taifa hapa Afrika, amekuwa ulivyosema, amekuwa Zimbabwe, amekuwa Afrika Kusini, alikuwa kocha wa Southampton, amepitia katika akademia ya Arsenal, amepitia akademia, nazungumzia Chelsea. Ana uzoefu, lakini nafikiri kwamba lazima apate wachezaji wanaostahili. Kwa sasa Gor Mahia kile kikosi chao, wale wachezaji wenyewe kwa ujumla, nafikiri kwamba lazima wafanye usajili. Na Gor Mahia usajili na sawa Gor Mahia FC Leopards na Wazito walipigwa marufuku na FIFA baada kuna wachezaji ambao walienda kuwashtaki kwamba hawajalipwa kwa.
Hapo ndio tatizo liko Mukangai.
Naam.
Kama hataweza kuwasajili wachezaji kutoka nje wala kuwaondoa walio kikosini, atajenga aje upya?
Yeah. Vitakuwa vigumu. Ukiangalia timu zimejijenga, ukiangalia kikosi ligi ya Kenya sasa hivi kuna ubora wa timu ambao nafikiri kwamba vikosi vipo juu sana. Angalia kikosi cha Tusker, ametoka Msempala, lakini kikosi kipo mahala pazuri sana. Uone timu ya KCB, ile timu ya KCB imejengwa katika msingi ambao nafikiri kwamba utakaa kama miaka 4 miaka 5. Na ili Gor Mahia kufikia viwango vya Tusker na KCB katika ubora wa wachezaji, lazima waingie sokoni, lazima waingie madukani. Je, pesa wanazo? Labda wapate mfadhili ama kesho walipe madeni yao kisha FIFA iondolee marufuku. Lakini mpaka sasa kikosi ambacho amekipata kufanya kazi nacho vitakuwa vigumu sana.
Lakini chini yake yupo nguli ama jagina wa soka nchini Kenya, Sammy Mola Pamzo.
Pamzo amekuwepo na
Anamsaidia vipi huyu jamaa kuhakikisha kwamba maslahi ya wachezaji yanaangaliwa, vile vile timu hii inafanikiwa, ngawaje ni vigumu kutoka sasa?
yule Jagina, nafikiri kwamba amemtaja, na Jagina amepigwa juzi na timu ya Ulinzi Stars. Tukiangalia wote Jagina ameweza kufinywa katika mechi yao ambayo imecheza katika uwanja wa Thika. Na nafikiri kwamba Pamzo ni kocha mzuri sana, kocha uzoefu katika ligi ya Kenya, lakini kikosi alichonacho, ile material alionayo, nafikiri kwamba haiwezi kushinda ligi. Na maslahi ya wachezaji si Pamzo. Maslahi ya wachezaji wa Gor Mahia tunazungumzia Rachel Ambrose. Je, atapata mfadhili mwingine? Kwa sababu hivi sasa FC Leopards wana mfadhili, lakini wachezaji wanalia, wana madeni. Juzi wamesusia mashemeji derby kutokana na madeni. Leo FC imepigwa Gor Mahia iko kesho, sijui kama watapigwa ama watapigwa, lakini nafikiri kwamba maslahi ya wachezaji hasa ni Rachel, na kama atapata sponsor. Kocha ni mzuri, lakini kikosi cha Gor Mahia wachezaji ambao wapo sasa hivi vigumu sana kushinda chochote nao.
Na mtazamaji, kutoka hapo kwake Mukangai tuelekee hadi Nakuru. Mchezaji wa zamani, goalkeeper wa zamani wa timu ya taifa.